Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Leo niko na exclusive interview na msanii wa muziki, by the way, anatokea DENMARK, ni Mtanzania by the way, si ndio?
Yeah.
Mambo vipi mzee?
Mambo poa, mambo vipi?
Uko poa wewe?
Shwari kabisa. This is Wanyatu Singida Soldier GMC, Singida Soldier, Wanyatu General.
Okay.
Yo, I'm in house, my nigga, that's what we do, baby. That's up.
Okay. Wanyatu Soldiers ni kundi au umeamua tu kujiita hivyo?
Wanyatu sio kundi. Yaani Wanyatu ni kama weusi. Hasa sisi tuko washikaji, tuko kama Nradi, tuko P Master, tuko mzee wa Shanga, tuko na akina Eze. Yaani ni sio kundi, yani ni niga, tuko pamoja, tunafanya muziki pamoja yani.
Okay. Jina lako sasa wewe mwenyewe binafsi ni nani?
Naitwa GMC.
GMC.
Yeah.
Sasa hivi kwenye sanaa unasimama kama kundi au unasimama kama msanii solo artist?
Kwa sasa hivi mimi nasema kama mimi, kama GMC, lakini na wanangu tuko pamoja.
Okay.
Yaani nataka wanangu tuwe pamoja, tufanye muziki pamoja.
Okay.
So if I eat, they eat.
Okay.
Unanielewa babu?
Okay. Kuna vingi ambavyo nimeviona kutoka kwako na kikubwa zaidi nimekuwa interested kwamba umetoka DENMARK, right?
Yeah.
Unaishi DENMARK, kule ni sehemu ambayo umezaliwa.
Lakini nimetoka Singida.
Yeah, umetokea Singida pia. Origin yako ni Singida. Tanzania umekaa kwa muda gani?
Nimetoka Tanzania kama miaka tangia 99.
Toka 99.
Nimekaa DENMARK tangia 99.
Na lakini wewe unakuja Tanzania.
Kila siku naipenda Tanzania sana mwanangu. Kila mwaka labda mara mbili mara tatu.
Okay.
Because I love home.
Okay. Pengine imekuwa sababu ya lafudhi yako kuwa ya Kiswahili zaidi, kupoteza ile au hujapoteza ile lafudhi ya Kiswahili.
Amna, unajua kuna watu wanadhania mimi mpaka Kinyaturu naongea Kinyaturu vizuri kuliko hata Kiswahili. Yaani Kiswahili siwezi nisahau Kinyaturu. Lakini DENMARK naongea Kidenishi, Kiingereza, Kijerumani kidogo. Yaani nina lugha kama 5 6 hivi yani.
Imekuwaje rahisi hiyo lafudhi ya Kiswahili kuwepo kwako au Kinyaturu kutosahau hata maneno, kwa sababu 99 mpaka sasa hivi ni muda mrefu, juu ya zaidi ya miaka 20, right? Why imekuwa au kuna watu ambao uko nao kule ambao mnaongea lugha moja hiyo ya Kiswahili ya nyumbani?
Tangia 99 mpaka sasa hivi. Niko na mamangu, ndugu zangu. Si tuko DENMARK tuko wanne kusema ukweli. Mamangu, wadogo zangu kama kuna kakangu mkubwa, mdogo wangu mwingine, yani tuko watano na mama. Lakini kusahau lugha siwezi kusahau kwa sababu mimi ni Mtanzania. Mimi mzalendo, angalia tatu utaangalia mwenyewe babu.
Tutalizungumzia hilo. Okay.
Kusema kweli mimi siwezi kusahau lugha. Mimi Mtanzania halisi, mzalendo, napenda sana Bongo, napenda nyumbani, Tanzania ni nchi yangu. Ndio maana hata nilikataa kukubalisha nini pasipoti, lakini bado na pasipoti ya Kitanzania mpaka sasa hivi.
Okay. Mpaka leo haujachukua uraia wa DENMARK.
Na uraia ninao wa kukaa kule, lakini pasipoti sijabadilisha. Kwa sababu mimi ni mzalendo.
Unataka urudi Tanzania.
Hata kama kesho kiniambia bana GMC tunakupa mahali njoo huku mahali tunakuja Tanzania tu.
Okay. GMC unafanya muziki.
Yeah.
Unafanya katika, kwanza unafanya style gani ya muziki na unafanyia katika engo hip hop?
Bongo Flava, hip hop. Yaani mimi ni hip hop.
Okay.
Yaani ukiangalia akina Big in Park, that's me.
Okay. Base yako ya muziki iko wapi? DENMARK au Tanzania?
Mimi naona ni kama international kwa sababu nafanya muziki wa Kiswahili na Kiingereza the same time.
Okay.
Kwa hiyo na rap kwa Kiswahili na Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo mimi niko DENMARK napenda muziki wangu, Tanzania napenda muziki wangu, basi niko sehemu zote yani.
Okay. Level yako ya muziki kwa DENMARK iko vipi? Tayari wameshakutambua kwamba bwana kuna msanii anaitwa.
Nishapiga show sana. Nishapiga show za DENMARK, nimepiga show Tanzania, nipiga show mara moja, lakini sijapiga show kama DENMARK. DENMARK nimepiga show nyingi sana.
Okay.
Huo ndio ukweli.
Okay. Mpaka sasa kwenye kazi yako ya muziki umeshashare official songs ngapi mpaka sasa?
Nyimbo du
Zile official kabisa.
ambazo zimetoka kwenye mitandao au ambazo bado hazijatoka.
Yaani ambazo zimetoka.
Kwa sasa hivi nina nyimbo kama kwenye mitandao, kwenye YouTube na nyimbo kama 4 5 hivi kwenye YouTube. Kuna nyimbo inaitwa Hadhi Yako, I Wanna Be With You, Me and You, Wanyatu, Summer Love.
Okay.
Na hizo zote umefanya mwenyewe, so as a solo artist au kuna collab?
Mimi nimefanya mwenyewe, lakini na klabu kuna watu ambao nimefanya nayo. Kama kuna dada mmoja anaitwa Tina, that's my best man, she have best. Ana sauti ya dhahabu. Na sasa hivi ambayo ngoma tujaitoa sasa hivi, ambayo nimefanya na Ambalulu.
Haijakupa
Ambayo
nataka nikuulize hilo hilo swali kwamba haujapata hamasa ya kufanya collab na msanii mkubwa labda?
si nimetoa nyimbo, yani sasa hivi tuna nyimbo ambayo mimi na Ambalulu inataka itoke wiki hii ambayo tumeifanya, lakini ni bonge la nyimbo sana.
Why Ambalulu? Mlikutana vipi?
Ambalulu ni mshikaji wangu, ni mwanangu yule. Tumejuana muda mrefu sana. Yaani tumejuana kama miaka mitatu minne hivi. Alafu yani tumekutana, unajua unakutana Kinyamwezi na washikaji nini, nikakutana naye, nikamwambia amba bwana vipi mambo, tutengeneze nyimbo. Akasema poa, tukaingia studio P Master ambapo producer yangu akatengeneza beat, tukaingia tukaifanya nyimbo, bonge la nyimbo, lakini itatoka wiki hii kama Mungu atapenda tutaitoa wiki hii.
Kila kitu kimekamilika, video na kila kitu.
Video tayari.
Hakukuwa na usumbufu kwenye kurekodi na Ambalulu? Pengine wengine wanasemaga bwana kurekodi na mastaa wana changamoto sana.
Changamoto za muziki ni kawaida. Changamoto ni kawaida, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza hiyo issue. Tumebakia sasa hivi ni kutoa ngoma tu.
Muda wowote.
Yeah, anytime.
Hebu tuzungumzie kidogo muziki wa Tanzania kwa upande wa nchi kama Denmark. Uko vipi? Unatambulika vipi?
Lakini kusema ukweli nikwambie kitu kimoja, muziki wa Tanzania kwa sasa hivi tunaua Afrika. Zamani kulikuwa Nigeria, Congo, sijui nini, Congo, unajua sasa hivi yani Tanzania inabeba muziki wa Afrika. Yaani muziki wa Tanzania sasa unabeba Afrika nzima. Unanielewa babu? Hip hop sema bado sasa hivi iko chini chini, lakini tunajaribu tuibebe, tuitoe nje. Lakini hip hop ndio Marekani, ukienda Marekani hip hop ndio inaongoza sasa hivi kwenye muziki. Lakini sasa hivi Bongo, tuseme Bongo Flava ndio inaongoza sasa hivi kusema kweli. Lakini muziki wa Kitanzania sasa hivi unaua dunia. Aseme mtu. Huo ndio kweli.
Nani ambaye ukipita kwenye clubs, ukipita huku na huku mitaani na nini anasikika? Msanii wa Tanzania, nyimbo zake zinasikika sana kwa upande wa Denmark.
Denmark kwa wasanii, mimi naona wasanii wako wengi.
Wasanii wa Tanzania ambao wanafanya vizuri kule.
Labda wasanii watatu wanne. Yaani kwenye mimi sitaki kumuongelea fulani fulani, lakini kuna wasanii nyinyi mwenyewe unawajua, sitaki kutaja majina ya watu. Huo ndio kweli. Lakini kuna wasanii wanajulikana wenyewe, nyinyi mnawajua. Wako watatu wanne na nyinyi mnawajua kabisa wasanii kule Ulaya wanapigwa kweli.
Na nani au tuambie sasa?
Mimi sitaki kusema majina ya watu. Lakini kwenye hip hop sisi wasanii wa hip hop tu, unajua wasanii wa hip hop walikutoka wengi, lakini kuna msanii mmoja alitoa ngoma moja, kuna inaitwa ngoma ya taifa, mpaka Ulaya wanaipiga mpaka sasa hivi.
Inaitwaje? Msanii gani?
Na mapembe ongezea mkia.
Darasa.
Ile ngoma ndio hip hop ya kwanza ya Tanzania ilipigwa Ulaya. Lakini kuna JCB, kuna FDQ, kuna kama unajua hii ngoma ya nani ule anaitwa nani, Sugu.
Lakini ile ndio ilitisha zaidi.
Baby Show ya Bongo, watu uchaka mpaka choo niko siwezi kumalizia. Unajua hao ndio wasanii ambao wa hip hop tunawakubali Denmark kusema kweli. Lakini Bongo Flava wewe unajua kuna Mondi, kuna Harmonize, kuna Alikiba. Ndio wale wasanii ambao Ulaya wanakubalika, kina Alikiba wote wanakubalika Denmark.
Okay.
Mimi nishakutana na Alikiba before, lakini I know he make good music. Lakini kusema kweli muziki wa Tanzania unaongoza sasa hivi Afrika. Na sisi tunakuja sasa hivi tuna kipaji kipya, tunataka tutoke na sisi.
Una invest vipi muda wako kuhakikisha kwamba wasanii wa hip hop sasa wanapata nafasi kimataifa, kama ambavyo umesema kwamba wasanii wa hip hop kwa Tanzania kidogo wana changamoto kupata hiyo mileage kubwa?
Tunachotaka sisi tufanye nyimbo ambao mashabiki yetu watazipenda nyimbo zile, ambao tutapiga klabu, hata kijijini watazisikiliza, watapenda. Unajua muziki lazima ufanye muziki ambao kuna mtu atasema ah, hii ngoma nimeikubali.
Unajua kuna saa ingine mtu anakaa anatulia mwenyewe. Anasema bonge la nyimbo, bonge la muziki. Lakini wanakubali wazee, watoto wakubali, hawatakubali. Kama watakubali ndio hiyo, ndio maana nikwambia ile ngoma ya Darasa ilitoka Ulaya ikakubalika. Na sisi kama sisi wana hip hop lazima tutoe ngoma ambazo kila mtu atasema bonge la ngoma ile lazima nisikilize. Na mimi hii ngoma mimi naamba najua kila mtu ataikubali.
Okay. Hebu turudi kwenye mwili wako kidogo, tupishe kidogo kwenye muziki hapa. Unaona tattoo hapa. Hebu muoneshe tattoo kidogo, tattoo mkononi, tattoo ya hayati aliyekuwa rais wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nini kilikuimpress kuchora hii tattoo hapa?
Oh man. Magu is like yani katika maisha yangu unajua kuna marais wa dunia, Magufuli, Mwalimu Nyerere, akina Kwame Nkrumah, Thomas Sankara. Yani wale ukiweka wale pamoja wale is one niggas. Magufuli was one nigga, special nigga. Yani ingekuwa kama mimi sasa hivi ofisini ningemweka Magufuli kila sehemu. Alijitoa mhanga yeye kama rais tu. But sitaki kuongea mambo ya siasa. Huko sitaki. Mimi yani kule nikiongea inaniumiza, sitaki kuongea. Mimi nampenda Magufuli, that's why I put him here. Ndio maana nimeweka uhuru na moja kwa sababu mimi mzalendo babu. Mimi Mnyaturu na mzalendo wa Tanzania.
Situation kwa watu wa Denmark baada ya kupokea taarifa ya kifo cha hayati Magufuli ilikuwaje, labda kwa upande wa kule?
Tuliumia sana. Tuliumia sana. Tuliumia sana, tuliumia sema ni kawaida, tunaondoka wote. I live today, tomorrow I'm go. So I don't care about tomorrow, I care about today. Leo tuko na nyie, kesho unione au kesho sikuoni wewe. Kwa hiyo Magu, Mungu amweke peponi. I love him. Rest in peace soldier.
Namna gani hivi toka kuja Tanzania kwa awamu hii?
Kwa sasa hivi nimekaa sijui, siwezi kuambia, hii ni siri yangu bwana.
Macho hajaona kidogo hapo, mtu akuondoka naye kwenda naye DENMARK.
Macho gani?
Macho yako hayajaona dada zetu akuondoka naye DENMARK.
We bro, come on man. Sio kwambie. Mimi sikwambii nimekuja muda gani au nimekaa muda gani. But nimekuja napenda Tanzania nchi yangu. Sasa I'm live here man.
Sawa, macho yako hayajaona dada zetu kuondoka naye hata mmoja. Au unataka kuoa wazungu?
Nataka nikatoe mahali kwa Nai bwana.
Watoe mahali, wewe una mawasiliano na ushafanya mawasiliano naye, kwa sababu huwezi kwenda kutoa mahali sehemu kama mpo kwenye mahusiano, unajua lazima akujue pia.
Namkubali tu. Bonge la demu.
Kwa hiyo hutaki masuala ya kufanya research, masuala ya nini hutaki wala nini.
Au nataka nikatoe mahali kwa Hamisa Mobetto.
Wewe chaguo lako mwenyewe.
Hiyo siri yangu basi niweke mwenyewe pembeni. Niweke pembeni.
Kwa naye ndio tunatoa. Kwa naye tunatoa mahali.
Tunaenda kutoa. Au tuende leo.
Mnawasiliana? Mnawasiliana lakini
Sijaongea naye, nilikuwa naongea naye kidogo, sijaongea naye muda sasa hivi.
uko single.
Kweli?
Hajatutambulisha bana.
Da. Basi tutajipanga tuende sisi. Au tutafuta wazee tuwapeleke.
Wazee.
Basi tutafuta wazee tuwapeleke.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Kikubwa tu labda kwenye mitandao ya kijamii mtu anaweza kupata vipi na vitu vingine.
Babu. Oya, mimi GMC Singida Soja Wanyatu General. Kwenye Instagram unanipata kama GMC au Wanyatu. Kwenye Facebook naitwa Jeff Geoffrey McLaughlin. Kwenye Facebook nini YouTube lazima uingie kwenye GMC Singida Soja. Lakini ngoma yetu tunaitoa wiki hii. Kwa hiyo na nyie mtakuwepo kama mtakuwa karibu, mna muda tuwe pamoja, au sio?